La ba'sa, hakuna ubaya wowote, an tatanawala almar'atu, kula mwanamke, ma kitu ambacho yamna'u anha, kitazuia hicho kitu, yamna'u anha, kitamzuilia yeye nuzulul haidhi, kuteremka damu yake ya hedhi. Sasa mimi nataka kula hivi vidonge ili nizuie hii damu ya hedhi, mathalan niukamilishe mwezi wangu wa Ramadhani, au niweze kukamilisha tawafu kwa wale ambao wako katika siku za haji. Anasema shekhe, hakuna tatizo kula hivyo vidonge ambavyo yamna'u anha nuzulul haidhi, vitamzuilia yeye kuteremka ile hedhi. Idha kana dhalika, hili ndilo dhibiti tulilolitaja katika darasa iliyopita, na wanavyuoni wengi wamelidhibiti dhibiti hili, wakasema idha kana dhalika, pindi itakapokuwa kitendo hicho, itakapokuwa jambo hilo, la yadhuru bisihhatiha, halidhuru afya yake, halidhuru afya yake. Ikithibiti na kubaini madonge haya yatapelekea kuharibu afya yake, anaambiwa ni haramun alaiki, ni haramu juu yako kutumia vidonge hivi, kwa sababu uko mbele huko inaweza katukiza majambo makubwa, mara hedhi ndio hivyo, mpangilio haina tena, imepanguka. Na ndio ulizuia, eti nitaka kutoka, umezuia, sasa ishakorofika, sasa inatoka bila mpangilio. Kama alikuwa anaingia katika siku zake kwa mwezi mara moja, sasa ataingia mara tatu. Yani anaingia pa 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 pa, anakoga siku mbili tatu kaingia tena, ndio anakoga siku mbili tatu kaingia tena, ndani ya mwezi mmoja mara tatu. Mume maskini hawezi kuongeza mke, kichwa kinamzunguka, tafrani tupu. Pengine wote wawili walishauriana hao, mwezi wa Ramadhani huu nitaka niumalize wote, waonaje? Ngoja nikakununulia vidonge. Kenda kamnunulia vidonge mkewe, tahamaki wanauguza donda pamoja. Ndio utapata siku mbili katika mwezi, mwezi mzima unakaa juu baba. Ndio unakaa juu. Takita kuongeza mke tafrani haiwezekani. Ndio umekwenda kulichokoza jambo ambalo lipo katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ruhusa wanasema wanavyoni ipo, waruhusiwa kuzuia, lakini mpaka wakuruhusu madaktari wakwambie, tunakwambia hili haliwezi kukudhuru. Wakisema linaweza kusababisha maradhi baadaye, ni sasa wanakuvuta sigara. Hata kama utasema mbona ninavuta basi sijafa leo sijafa kesho, unajua kidogo kidogo utakufa, iko siku utakufa. Au utakufa tu, mvuta sigara utakufa tu, utakufa tu, unamalijika kidogo kidogo. Kwa hivyo na haya mambo yanakwenda kama hivyo. Idha kana dhalika, pindi litakapokuwa jambo hilo, la yadhuru bisihatiha, halidhuru afya yake, anaruhusiwa kutumia vidonge. Fa idha tanawalatuhu, basi pindi atakapokula vidonge hivyo, pindi atakapokula vidonge hivyo, wamtana alhaidhu anha, na ikajizuia ile hedhi kwake yeye, bimaana kashakula vidonge na kweli damu ya hedhi ikastop, haitoki. Fa innaha tasumu, kwa hakika mwanamke huyu atafunga kama kawaida, kwa sababu damu haitoki. Watusalli, na ataswali, watatufu, na anaweza kutufu kwenye Alkaaba kama ambavyo wanafanya wanawake wote wasafi. Wayasihu dhalika minha, na linasihi jambo hilo kwake yeye, kaghairiha min at-tahirati, kama wanawake wengine ambao ni at-tahirati waliokuwa wasafi. Yeye itasihi kwake kufunga, itasihi kwake kutufu, itasihi kwake kuswali. Wayasihu dhalika minha, na yanasihi mambo hayo ya kuswali, kufunga, kutufu, yanasihi hayo minha, kutoka kwake yeye huyo aliyokula vidonge, yanakubalika hayo kwake, kaghairiha, kama wengine wasiokuwa yeye, mina tahirati, katika wanawake waliokuwa wasafi, wanaswali, wanafunga, wanatufu, na yeye kwa vile kazuia hedhi haitoki, basi sheria imemruhusu na inakubali ibada zake pale anapozifanya. Lakini narudia tena na tena na tena, masala ni khatiratun jiddan. Masala ya kutumia vidonge haya ni masala hatari tena hatari sana, anaweza mtu akajisababishia mambo makubwa makubwa. Masala aliyoyaweka Mwenyezi Mungu kimaumbile, basi watu wajaribu kuyaacha vile vile. Mwenyezi Mungu kamuumba mwanamke na matiti madogo, yawache hivyo hivyo, ndo Mwenyezi Mungu kakuumba hivyo. Angekupa makubwa wewe, pengine ungekuwa unafanya balaa, ungekuwa mzinifu kweli kweli, angekuwa mzinifu kweli kweli, ndo kapewa matiti makubwa eti ndo anaringia, na kwa kupitia matiti hayo ndio wanaume wanamfuata. Za kifua kile, za kifua kile, wanamfuata. Mwingine kapewa makalio madogo kama hana sa, kama hana sa, basi ndo hivyo umepewa maksudi. Kaumbwa hana shepu hivi hivi hivi, kama unavyoona nguzo ya msikiti ilivyo, imenyooka imenyooka imenyooka, na yeye hivyo hivyo kanyooka. Yeye na nguzo ya msikitini hawana tofauti. Ndo Mwenyezi Mungu kakuumba hivyo, mke wangu, usiende basi kupiga mashindano, mwambie hivyo mkeo. Mimi manake sijui wanawake wenzangu. Na kuna wanaume wengine ndo makhabithi, anaoa mke mwenyewe Kesi zinakuja, alafu anamwambia mkewe, zama wewe upo upo tu, za bomba inopita hiyo, mshenzi mkubwa wewe. Yaani mkeo umemuoa wewe. Ndio. Kuna mmoja ananiambia, mume wangu nikitoka naye tuko kwenye gari mathalan, na mji wenyewe ni Dar es Salaam. Dar es Salaam mambo yake ni tofauti kabisa na huku kwengine kabisa. Basi kule atoka na mumewe wanapita hivi mathalan, Dar es Salaam ni foleni, mji wa foleni. Sasa mkasimama kwenye foleni hivi au mataa hivi mmesimama. Basi yakapita manyangarika fulani hivi. Basi huwa anamwambia mkewe, yani natamani nikushushe mara moja, nimchukue yule nimpakie, nijisikie sasa kama natembea na mwanamke. Yani huyo ni mkewe halali kabisa, kamuoa. Wewe upo upo tu na tumbo lako sijui anaanza kumsimanga, huna shepu sijui kama wanaita shepu ya simba sijui chini mwembamba juu mnene tafrani. Baba we, Mwenyezi Mungu ndo kaumba hivi makusudi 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 makusudi. Pengine huyo mkeo angelikuwa na shepu hilo, ungelikuwa unaziniwa mkeo wewe katika shahr 100 mara, mwezi mmoja waziniwa mara 100 mkeo. Nini? Ana shepu nzuri na wewe wamwachia jibana bana, enda na hivyo. Mwenyezi Mungu akupa mke huyo, watu hata hawamtizami. Shukuru, watu hawamtizami, unaye peke yako huyo huyo simba, lakini unaye peke yako. Sasa ukija ukipewa huyo ngamia au farasi, ukija ukipewa huyo ngamia, ikawa wewe na wenzio umwatumia ngamia huyo kwenda safari zenu, na pengine wengine wakawa wanakwenda safari za mbali kuliko wewe. Shukuru. Kwa hivyo mambo ya kutumia kupiga kubadilisha maumbile, manake wengine wameumbwa weusi, utaka kubadilisha rangi, wengine wameumbwa hivi, kutaka hivi. Kama hakuna dharura ya kufanya hivyo, na haya mambo yote hakuna dharura. Umeumbwa mweusi, wewe ni mweusi. Wapo wanaume wanaopenda wanawake weusi, subiri waje wanaume hawa wakuone. Sio kwamba wanaume wote ndio upenda wanawake weupe, wengine ndio wameumbwa hivyo. Mwenyezi Mungu anaumba wapenda weupe. Bila ya mweupe mwingine anamuona kama ukuta tu, hata kumtizama mtizama tamshtui. Wenyewe wanaita Didier Drogba, sio Adebayor, kaa pembeni, haangalii. Na wengine wako hivyo hivyo, mwingine anamuita zeru zeru. Amestaki mazeru zeru. Ni Mwarabu mzuri tu, lakini yeye kwake anaona vipi? Zeru mpaka apate chuma hasa cheusi mpingo super mweusi. Ndio mwingine anapenda hivyo. Mwingine ataka mwanamke anagonga juu kule. Ukiniletea mimi nasema sitaki mimi, anakwenda wapi huku huyu? Lakini mwingine ataka mwanamke atembea nacho kama mtoto wake ampeleka skuli, kamkamata mkono hivi. Kifupi, maumbile yako hivyo. Mwingine apenda kibonge, yani bila ya kibonge humwambii kitu. Mwingine anakwambia nyama tamu iliyo karibu na mfupa bwana, unaing'ong'ona sasa, yani mwembamba. Sio, uelewa vizuri? Yani nyama iliyo karibu. Yani hivi ndio Mwenyezi Mungu kaumba. Sasa wewe hangaika nini? Kwamba tena sura ichubuliwe, sura ichubuliwe, sura ichubuliwe. Wa hakadha maumbile. Wanavyuoni wetu wametaja ikiwa kuna dharura. Kuna nini? Dharura, haja afanyiwe mtu operation kwa ajili ya tatizo fulani, kubadilisha maumbile, hapo anaweza, na ikithibiti kweli kwamba hilo jambo linaweza likaleta natija nzuri. Mathalan, kuna baadhi ya wanaume huumbwa na vidhakari vidogo, yani ndio maumbile yako hivyo, sijui anaita kibamia, sijui kipipi, sijui kinini, yani maneno ya kihuni huni hutumika mtaa dogo. Anaoa mtu ndo anajihisi kwamba da, siwezi kufaa lolote mimi, ila mtia mtu mawazo mwingine nataka kujinyonga. Wapo baadhi ya watu hivyo, na huu ni mtihani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuumba mtu kama hivyo, na ni ulemavu, maana katika ulemavu, si katika hali ya kawaida mtu azaliwe mtu mzima alafu subhanallah kitu kama kitu gani. Sasa hapa wanaulizwa wanavyuoni, mtu kama huyu kwa ajili ya kulinda ndoa yake, mwanamke haridhiki. Tunafahamiana vizuri? Ndio, mwanamke haridhiki, anamuingilia, lakini kama anamchezea chezea tu, anampapasa papasa, alafu baadaye tafuna tupu, bora hata asingemgusa. Kwa wakati kama huu anaruhusiwa huyu, kama itathibiti kuna operation au kuna vidonge au kuna kitu kadha kadha kufanya ili akaongeza hii ni dharura, haja ya kulinda ndoa, la sivyo huyu hana mke, huyu hana mke, huyu hana mke. Kuna watu huko wana mikono, wana midubwana gani, wewe una kidubwana gani bwana? Hana mke huyu. Kwa maana hiyo sheria inamruhusu, anaweza kwenda kufanya jambo kama ni la tiba, labda mathalan vidonge akatumia vyovyote atakavyokuwa, kama yapo mambo hayo kwa dharura kama hiyo, naweza kumruhusu. Haya makalio yana dharura gani? Na kwani hukai wewe? Na mimi nitaka nitikise. Baba wewe ndio si wa kutikisa, tulie hivyo hivyo. Kwa hiyo haya masala yanatajwa na wanavyuoni katika vitabu vyao, masala ya kubadilisha maumbile aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama kuna nukta ya madhara huko mbele watahitaja wanavyuoni, basi unazuiliwa kufanya kisheria. Hakuna sababu ya kuzuia hedhi, hakuna sababu mwanamke ale vidonge vya kuzuia hedhi eti kwa sababu atakukamilisha, hakuna sababu. Subiri, utakuja kulipa baadaye.
Toka miaka nenda miaka rudi huko karne zote, wenzako wanawake hivyo hivyo wanaingia katika siku zao, pengine vidonge kipindi hivyo havijavumbuliwa, wanaingia katika siku zao, hakuna kula vidonge, na wanakuja baadaye wanalipa, na wala hatukusikia kwamba kuna mtu kawachizi kwa sababu ya kulipa siku 7 za Ramadhani. Sasa wewe una haja gani ya kuzuia? Kwa masala ni masala khatira jiddan, wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, walhamdulillahi rabbil alamin.